Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea baadhi ya mambo yatokee katika dunia kwa ajili ya kutukumbusha akhira, na hiyo itakuwa ni ukumbusho, atanufaika na kukumbuka hayo liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid, kwa yule atakayekuwa na moyo wa kuzingatia na akatega sikio wakati panazungumzwa, akiwa yuko hadhir kabisa kuyasikiliza yale yanayozungumzwa au kuangalia kile kinachotazamwa. Leo ni siku adhimu katika ulimwengu, haijapatapo kutokea siku ambayo ni bora katika siku zote zinazochomozewa na jua katika mwaka mzima, mfano wa siku ya leo. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Hakuna siku Sheitan alayhi la'natullah hulia kwa huzuni kama siku ya leo. Kwa nini iwe siku ya leo ni hivyo? Kwa nini iwe siku ya leo ni hivyo? Kwa sababu leo ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamimina msamaha kwa viumbe wake bila ya kipimo, bila ya limit, kwamba mpaka hapa, bila ya limit. Atawasamehe watu madhambi yao kuanzia mwanzo mpaka leo au mpaka jana, atawasamehe. Kuna wenzetu wakirudi kutoka hija leo, hii siku ya leo hii ikifika jioni pale, Allah atawahakikishia msamaha wa madhambi yao yote kama walimezaliwa na mama zao. Iblis aseme, juhudi yangu yote ile, huyu alikuwa na miaka 50, huyu juhudi yangu yote ile ya miaka 50 ndio imemaliza leo, kashafutiwa madhambi yake yote. Kwa hiyo kama atarudi huku ataishi miaka miwili, atafanya vijidhambi vya ndani ni kidogo sana, thawabu zimejaa ndani ya miaka yake yote 50 60. Siku adhim kabisa. Na ajipe bishara yoyote yule ambaye ameamka na saum siku ya leo, kwa sababu siku ya leo imewekwa sunna ya kufunga, na funga hii ni funga maalum, inaitwa funga ya siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni leo. Kwa nini imeitwa siku ya Arafa siku ya leo? Kwa sababu mahujaji ambao wanatekeleza ibada ya hija leo ndo kitajulikana mbivu na mbichi. Leo ndo watasimama katika viwanja vya Arafa. Na mbivu na mbichi ni vipi? Asiyesimama pale hana hija huyo. Asiyesimama pale hata kwa muda mchache kuupata kusimama katika viwanja vya Arafa, huyo hana hija. Mwakani akafanya tena, hija imebatilika kabisa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhajju Arafa, hija yote imebebwa pale kwenye Arafa. Sasa wakati watu wako katika viwanja vya Arafa wanakutana na fadhila za ajabu. Mimi na wewe ambaye hatuko pale, basi angalau tusipate lile lepelepe au vumbi vumbi au yale makapi makapi ya mwisho. Hukwenda hija wewe na mimi sikwenda. Walioenda ndio wanakutana na zile fadhila pale. Hii siku ya leo ni siku special kwao. Siku ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala Kuwa na yakini, ikifika jioni baada salati al-asr, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala hushuka kwenye wingu wa dunia. Vipi anashuka? Hamna anajua. Wewe umeambiwa amini hivyo hivyo. Huo mambo ya ghaibu hatuwezi kutafsiri sisi, yamekaaje kaje. Tumeambiwa iko hivyo, tumeambiwa kuna pepo, tumeambiwa kuna moto. Wewe amini tu, ikoje, ngoja ufe uende ukaone. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala leo atashuka, atamwambia malaika wake, njooni hapa, angalieni wale watu wale. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea matukio kama yale makusudi tuwe tunakumbuka iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atatukusanya wa mwanzo na wa mwisho kutoka katika kila kona ya dunia, tutafufuliwa, tutakusanywa pahala pamoja, kama ambavyo sasa hivi watu wanakusanywa pale, Wachina, wazungu, wa kadha wa kadha wa kadha, kila kona ya dunia watu wamekusanywa pahala pamoja, wamesimama wanalia na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Vivyo hivyo tutakusanywa siku ya Kiyama, wengine watapigwa na jua katika uwanja wa Kiyama, na wengine watakuwa wamekaa pembeni katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wote watakusanywa. Ni siku ambayo inahitaji mazingatio makubwa. Basi jioni ikifika pale, Allah anaambia malaika wake, shuhudieni kwamba hawa nimekwisha kuwasamehe. Msamaha ule wanaoupata watu wale wa kusamehewa madhambi yao yote, mimi na wewe ambao hatuko pale, Allah subhanahu wa ta'ala hakutunyima sehemu ya kheri ile, hakutunyima. Akatwambia basi nyinyi mlioko huko fungeni, mkifunga nitakusameheni madhambi ya miaka hii miwili. Tuliza akili vizuri sana, utasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita nyuma kutokea leo, mwaka uliopita nyuma huko, na mwaka unaokuja mbele kutokea siku ya leo ya kufunga. Na baadhi ya wanavyuoni wakaifasiri miaka miwili, anaijua yeye Allah kwa rehma zake, pengine kuna miaka miwili ilipita nyuma huko imejaa dhambi kwako. Kuna miaka huko pengine ulikuwa na miaka 20, wewe una miaka 25, wakati wa ujana ulijaza dhambi kwenye miaka fulani huko, na wala hukufunga Arafa, hukufanya chochote, akili yako ilikuwa inawaza ujana tu mathalan. Basi waweza kufunga leo hii, funga leo hii kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala akakutafutia miaka miwili nyuma iliyokuwa michafu, akaisafisha Allah subhanahu wa ta'ala, bishart kwa madhambi madogo madogo, sio madhambi makubwa makubwa. Madhambi makubwa makubwa lazima mtu ayaletee tauba, taubatan nasuha, akae kitako. Na ninakwambieni kabisa, yoyote mwenye mambo yake akayaandike kutoka hapa sasa hivi, kaandike kwenye karatasi, kayakumbuke vizuri sana, kae uyafuge, mimi na hili na hili na hili na hili. Ikifika baada salati al-asri leo, kaa kitako pahala, lia na Mola wako kwa moja baada ya moja. Yani hakuna siku ambayo opportunity ya kusamehewa ni kubwa kama hii siku ya leo. Hakuna. Baada ya salatu al-asr mpaka kuzama kwa jua, kile kipindi ni kipindi pekee mwaka mzima hakitokei. Allah subhanahu wa ta'ala ashuke kwenye wingu wa dunia kwa makusudi kuja kusamehe viumbe wake, makusudi, hakuna jingine, kuja kusamehe. Kaandike, kaandike. Hasara kubwa kwa mtu ambaye anaendelea kujidanganya mpaka hivi sasa, anasema sisi si Arafa yetu leo, Arafa yetu sisi kesho. Wako baadhi ya watu wanajidanganya hivyo, sema wale pale wako Arafa, wacha wamalize, wakiondoka wao sisi ndio tutafunga Arafa. Unajidanganya wewe. Unajua kitu gani unachokizungumza? Uko sawa? Unajua fadhila gani utakazozikosa wewe? Uko sawa kabisa? Basi lakini wallah, Allah subhanahu wa ta'ala humtunuku mja wake anayempenda katika fadhila zake, na sio watu wote wanawafikishwa katika kuzipata kheri. Kuna wengine wanazikosa kheri hivi hivi. Kuna watu wataamka hawakufunga leo, Na kama kuna mtu kaamka hajatia nia ya funga hapa, basi abadilishe nia yake haraka haraka, afunge hapa hapa sasa hivi. Inafaa katika siku ya sunna kutia nia kufunga nia funga ya siku ya Arafa. Ikimaliza leo hii ndio imekwisha. Kesho tunaingia katika yaumul Eid na hakuna Arafa tena huko. Watu wetu wengi wamekuwa na shubha au utata ya kwamba itakuwaje kuna wengine wamewapita watu wa Saudi Arabia kwa masaa mengi. Mathalan, wao wanaanza asubuhi kabla ya watu wa Saudi Arabia kuingiliwa na ile siku ya asubuhi ambayo ndiyo kama sasa hivi tutafunga. Wao washaingia asubuhi zamani huko. Pengine sisi tuko usiku tumelala, na sisi hapa Kenya na Saudi Arabia masaa ni sawa sawa. Yani katika neema na fadhila za Allah ni hiyo, fadhila kubwa sana. Sasa kuna watu wao wanaanza siku yao mwanzo na kuna watu watakuja siku yao nyuma ya Saudi Arabia. Akhi, madhali utapita katika ile siku ambayo watu watasimama Arafa, haijalishi umeanza wewe asubuhi yako mwanzo, pengine mtakuja kusafiri hapa. Wako baadhi ya watu watakwenda Urusi, sijui watakwenda wapi huko, masaa yako mbele huko. Usiwe na wasiwasi. Ile nchi uliopo ile, wewe fuatilia tu watu watasimama lini. Ikiwa wewe alfajiri yako sasa hivi ndio unaamka siku ya Arafa, mahujaji ndo kwanza wamelala usiku kule, lakini wakiamka asubuhi ndio siku ile watasimama katika viwanja vya Arafa. Utaanza kufunga wewe, ndio siku ile ambayo wao leo wakiamka watafunga. Hakuna shida, hata kama wewe utaanza mwanzo, hakuna shida, funga. Na wale watakao kuja nyuma wao ndo hawana wasiwasi kabisa, hakuna shida. Na hakuna siku, hakuna nchi zilizopitana masaa 24, 25 siku nzima, ikawa kalenda inasoma wale wako tarehe 27, hawa wako tarehe 28 au 25 tamaman, zimepishana. Tutapishana masaa tu. Dunia nzima ikiwa Mei mosi, Mei mosi ni siku ya nini? Siku ya wafanyakazi, sio? Siku ya wafanyakazi duniani. Si ni dunia nzima inakuwa siku ya wafanyakazi duniani? Marekani siku ya wafanyakazi duniani hiyo hiyo. Kenya siku ya wafanyakazi duniani hiyo. Haijalishi Marekani washaamka asubuhi washaanza ile holiday yao, sisi tumelala. Haijalishi. Na sisi tukiamka tunaanza holiday siku hiyo hiyo. Kwa nini watu wa dunia watushinde sisi katika system za kuendesha mambo yao, na sisi tuna dini? Basi bila shaka kwenye dini linafaa kuwa hivyo. Uwezekano upo wa yule kuanza mwanzo Mei Mosi, katupita kwa masaa tu, na sisi tukiamka hivyo hivyo tutaamka na Mei Mosi, tumepishana kwa masaa tu. Lakini sasa tunasema Allah subhanahu wa ta'ala amewapa fadhila baadhi ya watu kama sisi, hatuna Mei Mosi, hatuna nini, masaa yako sawa sawa vile vile, hatuna shaka. Na ikitokea kuna baadhi ya watu hawakuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupata hiki kitu kwa sababu moja ama nyingine, ima kwa sababu tujalie wao ndo wana masaa mengi, masaa 20 mathalan, 20 si 20 na ngapi huko, wakiamka hawajui siku ishaenda vipi. Jalia vovote itakavyokuwa, hakuna nchi itakayompita mwenziwe hivyo masaa 24 tamaman. Yani nchi hii inabadilika tarehe 25, hawanaingia tarehe 24. Hamna hivyo, watu wanapishana kidogo, lakini tarehe 25 hiyo hiyo tutawafikiana sote ndani ya tarehe 25. Tarehe mosi hiyo hiyo tutawafikiana sote. Kwa hivyo ikitokezea hakuna mwenye kuipata hiyo funga, basi tunamwambia Mwenyezi Mungu hakukuchagua wewe katika fadhila hii kuipata, wala hilo si jambo la ajabu, si jambo la ajabu kuwa huyu Mwenyezi Mungu kamwafikisha kwenye lile, huyu hana, hilo si jambo la ajabu. Jana nilitoa mfano hapa wa swala ambazo anaziswali mtu aliozaliwa pale Maka. Yawezekana kuna kitoto kama hiki miaka 13 14 kiko pale Maka pale, kimezaliwa pale. Sisi na mamvi yetu humu wazee kishatupita kwa swala kibao. Mnanifahamu? Rakaa mbili anazoswali mtoto kama huyo ambaye ndo kwanza kabaleghe, tujalie, Ana miaka 16, tujalie kabaleghe kwenye miaka 15. Mnanifahamu ninachokisema? Kabaleghe ana miaka mingapi? 15. Sasa hivi ana miaka 16. Wewe jalia hivyo. Mashallah, toka abaleghe Mwenyezi Mungu amjalia swala hazimpiti wala haachi zile sunna. Na sunna zote aziswalia pale msikitini. Akiswali rakaa mbili, ile swala moja ile yenye rakaa mbili ni sawa sawa kwenye msikiti wetu kaswali swala 100,000. Swala ngapi? 100,000. Sasa ndani ya mwaka huu wote kuanzia miaka 15 mpaka mwaka 16, mwaka mmoja huo, kila siku yeye awe anazipata zile kablia na baadia zote, anazipata zote. Hivi niambie, ni nani aliyemo msikitini hapa na umri wake alionao, miaka 50, 60, 70, 80, 90, 100, nani anampata huyu mtoto kwa swala zake za mwaka mmoja? Swala zake za mwaka mmoja huyu mtoto, wewe jumlisha swala zako hizo za miaka mingapi? 60. Unampata vipi? Humpati. Humpati. Abadan humpati. Yaani chukulia kwamba mwaka mzima huyu mtu akiswali tu anapewa pesa ya Kenya 100,000. Akiswali rakaa mbili kwa siku anaswali rakaa 12. Umeelewa vizuri? Hizo 100,000 mara ngapi? 12. Azipata mwaka mzima. Wewe ukiswali wapata shingapi? 1000 moja mathalan, tujalie. Yeye ashachukua laki nzima. Yeye achukua laki, wewe wachukua elfu. Yeye achukua laki, wewe wachukua elfu. Yeye achukua hizo laki laki zake zote kwa mwaka mzima. Kila siku azipata pengine mara 12. Huyu utakuwa sawa sawa na wewe kweli wewe? Hamui sawa. Sasa huoni kama hii ni fadhila kubwa aliyowapa wale wakazi wa Makka pale? Hamjaona hiyo? Kwamba ni fadhila Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Yaani mimi na wewe ili tuipate hiyo fadhila, tutokakate ticket milioni za pesa, tukakate twende tukaswali pale kisha turudi. Mamilioni ya pesa. Huna uwezo huo, hiyo ni fadhila ya Allah. Na Allah hajakufungia milango ya pepo wewe. Hapa hapa Kenya uweze kuipata pepo. Si ziko njia nyingine za kufanya. Wewe huwezi kusimama usiku kuswali wewe? Unaweza. Huwezi kufunga funga za sunna wewe? Unaweza. Huwezi kuwafanyia wema majirani zako wewe? Unaweza. Basi kila mmoja atafute pepo kwa njia yake. Lakini kuna watu Allah kawapa fadhila. Unaona sasa kwamba hawa wamepewa fadhila. Watu wanaishi Madina pale, kila siku uenda kuliona kaburi la Mtume. Wewe wasikia tu kwenye hapa tuhadisiwa Mtume alikuweko. Kuna wenzio waliona kaburi lake, ndo Mtume kalala hapa. Wewe unaona fadhila ndogo hiyo? Wengine wetu sisi hapa mpaka wataondoka duniani watabakia kusikia tu au kuona kwenye picha kaburi la Mtume lile pale. Kuna watu waliona, kuna watu Al-Kaaba waiona, waishika kila siku, kila siku waishika. Hizi ni fadhila za Allah anampa mtakaye. Kuna baadhi ya wanawake kile ikifika siku kama leo, siku ya Arafa, toka azaliwe yeye mpaka siku ya leo, kila ikifika yeye inasadifu yupo katika siku zake. Ikifika siku kama leo ya Arafa, yasadifu ipo kati na kati ya nini? Ya siku zake. Hii itakuwa ndo kwanza anaanza au ipo kati na kati au anamaliza. Anakwambia sasa, ustazi, mimi sijawahi kufunga hii funga. Kwa nini? Asema mimi kila siku yani nitajikuta tu nipo katika. Unamwambia dhalika fadhlullah yutihi man yasha. Wewe fanya mambo mengine, si lazima ufunge, lete dhikri kwa wingi, kaa kitako, omba dua, msamaha. Lakini hii fadhila ushaikosa. Na hii kusema kwamba ni jambo la lazima, ni fadhila Allah anampa. Na haya, wacha huo mlango wa dharura, huo mlango wa dharura weke pembeni. Kuna watu hawana dharura yote, hawatofunga. Kwa nini? Kwa sababu anasema tunangoja kesho tufunge. Yani Allah ameuweka mlango wa fadhila kwao umefungwa. Wako macho, wana akili timamu. Wewe ambaye ushaona hii niko macho na fadhila ziko, zitumie ipasavyo. Na himizo langu kubwa leo, tumeua darsa yetu hapa, himizo langu kubwa kwenye mazungumzo haya, muda wa jioni tuutumieni vizuri, siku nzima taban tuitumieni vizuri katika adhkar. Na jana tulitaja dhikr ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli, na maneno bora niliyowahi kuyasema mimi na manabii waliopita kabla yangu ni maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maneno machache sana.
Kila mmoja anaweza kuyahifadhi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yakariri sana maneno haya katika siku ya leo, sana sana. Na ukifika ule muda wa kuomba dua, kaandike, usidharau. Kuna mambo pengine ukiambiwa omba sasa hivi huwezi kuyakumbuka hapo kwa hapo, lakini ukianza kuyaandika sasa hivi, kaa na karatasi yako hivi jioni pale, yataje, ya Rabbi hivi, ya Rabbi hivi, omba msamaha, omba, omba. Na msamaha ndio ambao utangulize. Okay, wewe kama una haja zako za dunia utaziomba, sio mbaya. Dua yote utakayoomba leo ni dua bora tu, lakini ile ambayo utaiomba kwa ajili ya kupatiwa msamaha, rafiki yangu, umeitumia hiyo opportunity vizuri. Unaonaje wewe ikiwa una ndugu yako amehukumiwa kwa dhuluma kufungwa kifungo cha maisha, wakati huo huo wewe una dhiki zako za maisha binafsi, yani una dhiki zako za maisha binafsi, ukakutana na William Ruto akakwambia omba, watakaje? Sema. Utaomba nini? Utaomba gari wakati huo? Au utaomba msamaha wa yule mtu? Yule mtu anakwenda kufungwa yule. Wewe unaweza ukapata gari huku, yeye akaendelea na kifungo cha maisha. Si umuombee atoke, alafu mtasaidizana kutafuta gari wewe na yeye. Bana, nimekuombea umetoka. Kwa hivyo katafute 200,000 na mimi nitafute 200,000 tununue gari. Si ni hivyo? Kwa hivyo ukipata fursa pahala pa msamaha ni fursa adhim sana. Tanguliza, muombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa fadhila, hashindwi kutusamehe madhambi yetu yote. Anataka kuona vipi tumenyenyekea. Kwa hivyo siku ya leo inshallah tuitumieni vizuri sana katika huo wakati, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia katika wale ambao wataipata ile fadhila ya siku hii kama alivyotuahidi. Wa naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.